Ni nani Al-Imamu Shafi'i? Tufanye nubdha ya hawa wanazuoni. Ni nani Al-Imamu Shafi'i, na Al-Imamu Shafi'i aligura mara ngapi, na athar ya Al-Imamu Shafi'i katika ilmu ni ipi? Al-Imamu Shafi'i jina lake ni Abu Abdillah Muhammad ibn Idrisa Ash-Shafi'i Al-Muttalibi Al-Qurashi. Ni mmoja katika maimamu wakubwa wa fiqhi, ni mmoja katika wale maimamu wanne ambao kwamba madhhabi yao ndiyo yaliyotawala katika ulimwengu, na watu wengi wanamwabudu Mwenyezi Mungu au fiqhi yao imepitia kwa mmoja kati ya hawa maimamu. Al-Imamu Shafi'i wanazuoni wamemsifu sana, na miongoni mwa sifa ambazo amesifiwa nazo, sifa za daraja ya mwisho, ni sifa alizosifiwa na Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal asema kana Shafi'i kashamsi lidunya wa kalafiyati linnas. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal asema kana Shafi'i kashamsi lidunya, Imam Shafi alikuwa ni kama jua hapa duniani, namna alivyokuwa akinufaisha watu. Wa kalafiyati linnas, na Imam Shafi alikuwa ni kama afya, ni kama panadoli kwa watu. Mtu akiwa mgonjwa akimwendea Imam Shafi'i alikuwa akipata dawa. Katika jumla ya maneno aliyoyazungumza Imamu Ahmad ibn Hanbal ya kumsifu Imam Shafi'i, alisema ma arafna fiqha alhadith illa ba'da an jalasna Shafi'iyya, hatukujua kuzielewa hizi hadithi, ile fiqhu alhadith sisi hatukuelewa, tulielewa siku tulipoketi na al-Imam Shafi'i rahimahullah. Al-Imam Shafi'i alizaliwa Falastini, sehemu inayoitwa Gaza, mwaka wa 150 Hijri. Alipokuwa na miaka miwili, mamake akagura naye, akasafiri naye, wakaguria Makka. Hapa Makka al-Imam Shafi'i, pamoja na kwamba huku ni kugura, lakini sisi hatuihesabu hijra hii kwa sababu amegura na mamake akiwa na miaka miwili. Pale Makka al-Imam Shafi'i akaanza kusoma. Alipofika miaka 7 akawa ashaihifadhi Qur'ani yote. Miaka mingapi? 7. Sio amehifadhi baadhi ya sura na baadhi ya juzuu. Alipofika miaka 7 al-Imam Shafi'i alikuwa Qur'ani yote ashaihifadhi, ashaimaliza. Alipofika miaka 10 akawa ashamaliza kuhifadhi Muwatta ya al-Imam Malik, ambapo wakati huo ndio kitabu cha hadithi kikubwa. Wakati huo hakuna Sahih al-Bukhari, hawako kamwe watu hao, hawajazaliwa. Lakini kipindi hicho kitabu cha hadithi kikubwa kilichoko ni Muwatta ya Imam Malik, na al-Imam Shafi'i akawa miaka 10 ameihifadhi yote. Akasoma Imam Malik pale Makka, Imam Shafi'i akasoma Makka mpaka alipofikisha miaka 15, wengine wasema alipofikisha miaka 18. Kwa ufupi, kabla hajafika miaka 20, shekhe lake Muslim ibn Khalid Az-Zanji akamwambia mwanafunzi wake, nimekuruhusu kuanzia sasa waweza ukatoa fatwa masala yoyote yakija. Chini ya miaka mingapi? Chini ya miaka 20. Baina ya kuwa na miaka 15, baina ya kuwa na miaka 18. Imam Shafi mwenyewe katika kuizungumza historia yake asema, shekhe langu ameniruhusu kukalia kiti chake nitoe fatwa na mimi nina miaka 14. Huyu ndiye Alimamu Shafi'i rahimahullah. Sasa Alimamu Shafi'i Amegura mara sita, na hizi mara sita zote kila moja ilikuwa ina athari yake katika ilmu. Alimamu Shafi'i ameketi Makka kama tulizungumza, mpaka alipopewa ruhusa ya kutoa fatwa na shekhe lake, akaona hapana, kiilmu bado, ingawaje shekhe langu anikubali. Imam Shafi akaamua kusafiri, akagura akaelekea Madina. Wakati huo Imam Maliki jina lake liko juu, akaenda akasoma kwa Imam Malik. Alipofika kwa Imam Malik, Imam Maliki kumsikia, maanake alipofika Imam Shafi aliamua ajieleze, ajitambulishe yeye nani. Alipojitambulisha Al-Imam Malik, mwanzo wa jambo wanasema hakumpa takdiri, yini hakumpa uzito. Alimwambia kama umekuja wataka kusoma kwangu, keti kama wenzako usome. Lakini Alimamu Shafi'i alipoketi akaanza kusoma hadithi ya kwanza, alipomaliza Imam Malik akamwambia soma tena, soma tena, kwa sababu Imam Shafi miaka aliyoishi Makka, mbali na kuhifadhi Qur'an, mbali na kuhifadhi Muwatta, alifanya kitu ambacho si kila mwanachuoni alikifanya. Alikuwa akiondoka mjini akienda mashambani kwa kabila moja laitwa Bani Hudhail. Hawa Bani Hudhail ndio watu waliokuwa mafasaha sana. Alimamu Shafi'i huenda kujifundisha lugha kwao, na ndiyo maana Alimamu Al-Asma'i, mmoja katika wanazuoni wakubwa wa lugha, asema nimesuhubiana na Imam Shafi miaka 30, sikumsikia yuwakosea lugha ya Kiarabu. Miaka mingapi? 30. Na Alimamu Al-Asma'i ni huyu Alimamu Al-Asma'i. Akaingia Madina akasoma kwa Imam Malik, muda aliyosoma akaihifadhi Muwatta, akaichukua ilmu ya Imam Malik mpaka akafikia mahali akaona sasa nimetosheka. Akafanya hijra ya pili, akaelekea Yemen. Kule Yemen akafundisha hadithi mpaka akapewa haswa na utawala kule Yemen. Yani alikubalika mpaka akapewa na uongozi. Kukaingia mambo ya fitna, akagura kutoka Yemen akaelekea Baghdad. Ni kitu gani kilichompeleka Baghdad? Baghdad Imam Shafi anakwenda mara mbili. Safari ya kwanza iliyompeleka Baghdad ni kuwa yeye yuwasikia kuwa kule Baghdadi kuna wanafunzi wa Abu Hanifa. Wakati huu Abu Yusuf Al-Qadhi ashafariki. Kwanza Abu Hanifa ashafariki. Abu Hanifa amefariki siku aliyozaliwa Imam Shafi. Ile siku ambayo Imam Shafi wazaliwa ndio siku ambayo Abu Hanifa amefariki. Kwanza amesikia kule kuna wanafunzi wa Abu Hanifa, na kipindi hicho mwanafunzi mkubwa wa Abu Hanifa ni al-Imamu Muhammad ibn al-Hasan, kwa sababu Abu Yusuf al-Qadhi alikuwa ashafariki. Akataka kujua haya madhehebu ya watu wa Baghdad ni madhehebu gani? Akaamua aondoke aende Baghdad. Alipofika Baghdad akafanya urafiki na al-Imamu Muhammad ibn al-Hasan. Tumemsoma sana katika taalimu, wale ambao tulikuwa katika darasa la alfajiri hapa. Akasoma kwa Muhammad ibn Hasan, akavichukua vitabu vya madhhabi ya Abu Hanifa akavihifadhi vyote. Sasa ikawa Imam Shafi yuwalinganisha ilmu aliyoichukua kwa Imam Maliki na yuwalinganisha ilmu aliyoiona wapi? Baghdadi, akizichanganya ilmu hizi. Akaketi muda aliyoketi, kisha akaondoka akarudi tena Makka. Aliporudi Makka akaketi miaka 9. Imam Shafi yuwafundisha tu. Akatoka Makka akarudi tena Baghdad. Aliporudi Baghdadi mara hii ya pili, Alimamu Shafi'i ndio akaanza kuasisi madhhabi yake ambayo ni Al-Qadim, madhhabi yake ya zamani. Akaanza kuasisi, akawa yuwafundisha, akaanza kutunga vitabu vyake vya fiqhi. Na alipofika Baghdadi ndipo akaanza kuandika Ar-Risala. Ar-Risala Ni kitabu cha usulul fiqhi. Kabla ya Imam Shafi wanazuoni walikuwa wazijua kaida za usuli, lakini ilikuwa hakuna kitabu kimoja kilichokusanya hizi kaida. Mwanachuoni wa kwanza ambaye ametunga kitabu kuandika usulul fiqhi na kuandika masala haya ambayo tunayasoma leo katika usulul fiqhi, wa kwanza ni alimamu Shafi'i rahimahullah. Akaandika, na ndiyo madhahibi mengine, pamoja na kwamba wamemkhalifu Imam Shafi katika baadhi ya masala ya kiusuli, lakini wote mu'tarifuna bifadlihi, madhehebu yote usulul fiqhi zao wamepitia kwa Imam Shafi, kisha wakakhalifu katika yale masala ambayo waona kwamba Imam Shafi hakuenda kulingana na vile wao walivyokusudia. Alimamu Shafi'i aliingia alikwenda tena Baghdad mwaka wa 195, akaitunga kitabu chake Ar-Risala, akaanza kutunga vitabu vyake vya fiqhi, lakini hali ya kisiasa haikumkalia vizuri, kwa sababu kipindi hichi mwaka wa 198 alipokufa Harun Rashid, wakatawali mtoto wake wa kwanza akatawali Amini, kukawa na ugomvi na ndugu yake wakapigana mpaka Ma'mun akamuua Amin. Alipotawali Ma'mun, na Ma'mun kwa bahati mbaya alikuwa ni khalifa ambaye ameathirika na falsafa zaidi, ameathirika na i'tizali zaidi, madhhabi ya Mu'tazila. Na madhhabi ya Mu'tazila wao wasema kwamba Qur'ani ni makhluq. Al-Ma'mun, Al-Khalifatu Al-Ma'mun akawaleta karibu wale Mu'tazila, akamleta karibu Ahmad ibn Abi Duad. Ahmad ibn Abi Duad ndiye kiongozi wa Mu'tazila, na Ahmad ibn Abi Duad alikuwa ana chuki na kina Imam Shafi, alikuwa ana chuki na kina Imam Ahmad ibn Hanbal, alikuwa ana chuki na kina Imam Yahya ibn Ma'in na wengineo waliokuweko wakati ule. Yeye ndiye aliyempandisha mori Ma'mun awalazimishe wanazuoni wa wakati ule waseme kuwa Qur'ani imeumbwa, jambo ambalo ulamai wamelikataa, ikawa ni fitna. Alimamu Shafi'i rahimahullah alipoiona ile fitna yaongezeka, kabla hajaingia kwenye dhiki, akaamua aiondoke Baghdad, aende wapi? Barua kutoka Misri zikawa ni nyingi za mwita, njoo kwetu, njoo kwetu, njoo kwetu, njoo kwetu. Alimamu Shafi'i akaazimia kwenda Misri. Wakati yuaenda akawa yuwazungumza, asema laqad asbahat nafsi tatuqu ila misri wa min duniha qat'u almahamiha walfaqri fawallahi ma adri alilfawzi walghina usaqu am usaqu ila alqabri. Nafsi yangu yatamani kwenda Misri, na kuenda Misri lazima nikate makawanda, lakini sijui naenda Misri kufaulu au naenda Misri nikafie Misri. Akafunganya Alimamu Shafi'i akaja Misri. Alipofika Misri, Alimamu Shafi'i akapata kitu chengine ambacho hakukitarajia. Alipofika Misri akapambana na wanafunzi wa Alimamu Al-Layth ibn Sa'd. Alimamu Al-Layth ibn Sa'd kiumri yeye na Imam Malik walikuwa ni marika. Kwa ijma'i ya wanazuoni wasema Al-Imamu Al-Layth ibn Sa'd kifiqhi amemshinda Imam Malik. Wamekubaliana, mpaka Imam Shafi mwenyewe alikuwa akilizungumza kwamba kana Al-Layth afqaha min Maliki. Al-Imamu Al-Layth ibn Sa'd alikuwa na fiqhi zaidi kuliko Imam Malik. Imam Shafi alikuwa akisema walakinna talamidhahu dhayyauhu, lakini wanafunzi wake maskini wamempoteza.
Imam Laith lau angeliishi kiilmu, ingelikuwa madhehebu leo katika madhehebu yanayotajwa yenye nguvu ni madhhabi al-Imamu Laith ibn Sa'd, lakini alifanywa uhasidi na mtawala, vitabu vyake vyote yuwasafiri kupitia kwa bahari, na baadhi ya watu walimkataza usisafiri na vitabu vyako vyote, viache, lakini akaona safiri navyo. Wakati huo Misri ilikuwa imemkalia vibaya, kukafanywa hila, vitabu vyake vyote vikazama majini. Al-Imamu Laith ibn Sa'd aliporudi Misri, ikawa umri wa kuandika tena ile ilmu aliyoiandika wakati ule, umri ule haukumruhusu. Wanazuoni wake na wao hawakuendeleza madhhabi ya shekhe lao, na ndio leo madhehebu ya Alimamu Al-Layth ibn Sa'd yamepotea. Kuna kitabu cha Sheikh Atiya Muhammad Salim akizungumzia masala ya ikhtilafu al-aimma, ikhtilafu za maimamu. Alhamdulillah tumepata nafasi ya kukisoma. Ameandika zile baadhi ya murasalat, baadhi ya barua ambazo Alimamu Layth ibn Sa'd alikuwa akimwandikia Imam Malik akimwambia twakukhalifu kwenye masala fulani, na Imam Malik akimwandikia Alimamu Layth ibn Sa'd akimwambia sisi twakhalifu. Yani ukizisoma zile barua utaona barua za kiilmu pamoja na ihtiram iliyojaa kwa wanazuoni. Mwenyezi Mungu awarehemu. Alimamu Shafi'i alipoingia, alipopambana na wanafunzi wa Al-Layth ibn Sa'd, ikamlazimu ayarudie tena masala yake ya kifiqhi, yale masala aliyokuwa akiyazungumza Baghdadi kabla ya kutoka huku, akaja akapambana na hadithi nyingine ambazo ilikuwa hajawahi kuzisikia, ikabidi Alimamu Shafi'i arekebishe baadhi ya masala ambayo ameyazungumza Baghdadi. Na ndiyo leo fiqhi ya Imamu Shafi'i tuna kauli kadimi na kauli jadid. Zimekujaje kauli kadimi na kauli jadid? Ni kwa sababu alipokuwa Baghdadi alizungumza kauli, alipokuja huku akapambana na wanafunzi Al-Layth ibn Sa'd, wakamueleza baadhi ya hadithi, ikampelekea Imam Shafi arekebishe baadhi ya masala. Huyu ndiye Imamu Shafi'i rahimahullah, ambaye aliishi Misri, akatunga vitabu, akatunga kitabu chake Al-Ummu, na akairejelea tena Ar-Risala kuiandika mara ya pili mpaka akamaliza. Lakini umri wake Misri haukuwa miaka mingi. Ameingia Misri mwaka wa 198, mauti akampata Misri mwaka wa 204, na mpaka leo amezikwa Misri na kaburi lake hufanywa ziara. Mwenyezi Mungu atatupa taufiki sote tukamzuru inshallah. Suali litakalokuja, athari ya al-Imam Shafi'i kiilmu nini? Hizi hijra zake zimeleta athari gani? Athari kubwa ya al-Imam Shafi'i kiilmu ni kuwa al-Imam Shafi'i amekurubisha kati ya madhehebu mawili ambayo yalikuwa hayapatani. Hijazi wao walikuwa wakiitwa ni ahlul hadith. Hijazi ukizungumza lazima useme qala Rasulullah. Masala yote ukishakuyasema useme qala Rasulullah. Kule Baghdadi wanafunzi wa Imamu al-A'zam Abu Hanifa wao walikuwa hawashiki sana hadithi, kwa sababu wao waliweka mikazo mingi kupokea hadithi. Wao ukitaka kuzungumza lazima ufanye kiasi. Wale kule wakaitwa ahlur rai. Ikawa madhehebu ni mawili, kuna madhhabu alhadith na kuna madhhabu ahli alhadith, Imam Malik na watu wake, na kuna madhhabu ahli rai ambao ni Imamu Abu Hanifa na wanafunzi wake. Imam Shafi madhhabu yake akakusanya baina alhadithi warrai, na ndiyo maana madhehebu ya al-Imamu Shafi'i yasifiwa kuwa ni madhehebu mazuri zaidi, kwa sababu ndani kumekusanywa baina ahli alhadithi wa baina ahli rai. Na ndiyo maana madhehebu ya Imam Shafi yameathiri mpaka madhehebu mengine.
Alimamu Shafi'i katika mambo ya kiilmu makubwa aliyoyafanya, asala al-usula wa qa'ada al-qawaida. Hizi kaida mnazozisikia hizi taasilati za kiilmu zote zimetokana na Alimamu Shafi'i katika madhhabi yake. Hizi kaida mnazosoma kina alqawaid alfiqhiyya, zile zote ni kaida zilikuwa akiziandika kwenye kitabu chake Al-Ummu, zikachukuliwa na madhehebu yasiyokuwa ya Alimamu Shafi'i, wakajitengezea alqawaid alfiqhiyya kwa mfumo wao, lakini asli nani? Ni Alimamu Shafi'i. Kwa hivyo Alimamu Shafi'i athari yake katika ilmu haifichiki. Wacha kuwaathiri wanazuoni wa kawaida, aliwaathiri mpaka maimamu. Katika maneno ambayo tulimsikia Sheikh letu Alimamu Rahim, Mwenyezi Mungu amrehemu, asema aliwaathiri mpaka hawa wanazuoni hawa wa aimmatu kutubi alhadithi sita, asema wingi wao madhhabi yao ni madhhabi ya Imamu Shafi'i, pamoja na kwamba hawakufanya tasrih. Na madhhabi ya Imamu Shafi'i ndiyo madhhabi yaliyopakata wanazuoni, ndiyo madhhab yaliyopakata wanazuoni. Na wewe ukitaka kuwajua wanazuoni waliopakata madhhabi ya Imamu Shafi'i, ukisoma Tabaqatu Shafi'iyya ya al-Imam Taqiyuddin, al-Imam Tajuddin Subki, utakwenda kuona wale waliokusanywa katika madhhabi ya Imam Shafi, wanazuoni wakubwa mbalimbali. Huyu ni al-Imam Shafi'i ambaye madhhabi yake yameenea Misri, Sham, Iraq na Armenia, Hijaz, Khurasan, Yemen, Ahsa, Janubu Oman, Janubu Sharqi Asia, mpaka uje kwetu huku Sharqi Afrika. Madhehebu ambayo yametawali sehemu nyingi katika ulimwengu ni madhhab ya al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah. Kisha madhhab mengine nayo pia yapo katika baadhi ya maeneo, lakini madhhabi ambayo kwamba yana nguvu na yametawali zaidi katika ulimwengu wetu ni madhhab ya al-Imamu Shafi'i.